Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Alhamdulillah. Naam, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Naam, leo nimekuletea dawa kuhusiana na watoto wanaoweweseka. Unakuta kuna mtoto usiku hawezi kulala, mtoto analia sana, mtoto anakurupuka usiku mpaka unasema huyu mtoto amekutana na nini? Basi dawa ni hii hapa. Naam, ukikutana na mtoto na changamoto kama hiyo, nenda katafute mchanga wa kichuguu, lakini mchanga huo wa kichuguu usichukue wa juu, chukua kwa ndani. Yaani kichuguu hichi kikubwa cha kupanda, lakini udongo usichukue ule wa juu, chukua ule wa ndani. Unaingiza mkono ndo unachukua udongo kama huo. Naam, ukishapata udongo kama huo, nenda katafute mti unaitwa mvuje. Mvuje ni mti maarufu sana, nafikiri dukani ukienda upo unapata dawa hiyo. Ukishapata mti huo wa mvuje, utachukua kama ni kisu, utakata kipande kidogo cha huo mvuje, lakini huo udongo utaukoroga kama tope tope kidogo. Halafu utafuta kakitambaa cheusi, utaweka ule mvuje humo ndani na hilo tope ambalo limetoka kwenye mchanga wa kichuguu inshallah. Kisha unachukua unafunga kwenye kifundo cheusi, unamfunga mwanao, unamfunga mtoto katika mkono wa kushoto. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuweweseka kote kutakuwa kumeisha. Kama mtoto usiku halali, unahisi anainamiwa na mashetani, mtoto ikifika saa 8 za usiku ndo anaamka, anaanza anasumbua sana, basi inshallah tumia dawa hii, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu hali hiyo itakwisha kabisa. Hayo ni maajabu ya kichuguu inshallah.